Stupid really wants to go to rehab, and we also saw a couple of names you guys suggested. We're trying to find the best, but also pesa kuna venye it has to make sense. The money has to make sense. So what do we do? Msaidie na mawazo so that we see what happens. Do we put the pay bill? Tuendelee kuchanga, we give it about one more week. And also King Fizo had suggested anaenda kukaa na Stupid kwake for that period of time, because if Stupid Boy goes back to Gota City, the environment itself is not even helping. Akirudi huko tei, madre, mabeshte, nini, kila kitu back to zero again.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameenda mbele na kupeana updates ya kupeleka rehab the hit maker of G-Bag na Jack Stupid Boy, na alienda mbele na kusema kwamba wameweza kupata some rehabs ambazo anataka kumpeleka huyu kaka, na wakasema kuna moja 40K na kuna ingine ya 90K, na akasema kwamba wanataka kumpeleka rehab nzuri sana ndiposa aweze kuwa kioo cha jamii. Na kama mjuavyo, vijana wengi wamekuwa wakiangamia kwa madawa na pombe, na wanatumia Stupid Boy kama kuweza kuonyesha vijana wengine kama Stupid Boy anaweza kuchange, pia wao wanaweza kuchange. Na akaenda mbele na kuuliza King Fizi wameweza kufikisha hela ngapi kwenye paybill ambayo waliweza kupatiana pale. King Fizi naye akasema hivi sasa wameweza kuchangisha 61K within a short time, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kuomba suggestion na kusema kwamba naweza kuallow till iweze kuendelea kutumwa pesa na Wakenya ambao wako very willing, like 3 days hivi waweze kuona ni pesa ngapi itakuwa imefika pale, na pia katika hiyo time ya kuchangisha hizo doo watakuwa pia wakipigia rehabs ambazo Wakenya waliweza kusuggest pale kwenye comment section. Na pia Oga Obinna akaenda mbele na kuweza kucall out his friends ambao ni Sami K, Jaguar, Sakaja na pia member of Embakasi East Babu Owino waweze kujitokeza hata kama ni kusupport Stupid Boy na 100K hivi, ndiposa waweze kuhakikisha kwamba huyu kaka ameweza kureform kabisa. Na King Fizi alisema kwamba wakati ambapo watakuwa wamepeana duration ya kuendelea zaidi ya Wakenya kuweza kutuma hela, atakuwa akiishi pamoja na Stupid Boy ndiposa asiweze kurudi pale Gota City, kwa sababu huko Gota City akirudi kule atarudi 01, na ni mtu ambaye ameamua kuweza kureform pale. Na Oga Obinna alienda kusema kwamba watu wazidi kutuma pale pesa za kumweza kusaidia huyu kaka aweze kupata rehab poa sana. Na akaenda mbele na kushare till number akasema ni 9690373, na akasema account name ni Stray Music. Na Oga Obinna alisema kwamba kupeleka Stupid Boy kwenye rehab si ati wanaenda kumfungia pale aweze kumaliza career ya kwake ya mziki. Alienda mbele na kusema kwamba wakati ambapo watakuwa kikaa na King Fizi watakuwa akitoa ngoma, ndiposa akiwa kwenye rehab watakuwa nazitoa pale na kupiga video shoot ambazo zimeweza, ndiposa career yake izidi kung'aa pale. Na pia wakasema kwamba hata akiwa kwenye rehab watakuwa wakimsaidia kuweza kutoa ngoma, na iliweza kupelekea pia Castro kwenda mbele na kuweza kusema kwamba Stupid Boy ni kijana mwenye anapenda kusaidia wengine, na akaomba Wakenya waweze kumsaidia, kwa sababu itakuwa ni vyema kabisa kuweza kumsaidia ndiposa aweze kusaidia wengine akireform. Wadau, tazama hii video ya kwake na usisahau kusubscribe na pia usisahau kuweza kusupport Stupid Boy aweze kupata mihela ya kuenda rehab.
All right, so what's up everybody? So got it up in the building. Stupid Boy, Tugo Nyere. Yeah, and of course King Fizo, na tuko na Castro pia hapa. So this is the second rehab that we have visited today. Ziko mbalimbali. So tumeenda iko Kiambu Road. Then we are here, this one iko Membley, Ruiru. So kuna shida kidogo about the duration of time and also the money. The other one is 40,000 and they are looking at about a year. This one is intense 3 months, but it's 90,000 and the thing is a bit negotiable. Sasa pesa tumechanga King Fizo,
Tuko na 61.
tuko na 61,000. So hapo kidogo mtusaidie na mawazo. Stupid really wants to go to rehab, and we also saw a couple of names you guys suggested. We're trying to find the best, but also pesa kuna venye it has to make sense. The money has to make sense. So what do we do? Msaidie na mawazo so that we see what happens. Do we put the pay bill? Tuendelee kuchanga, we give it about one more week. And also King Fizo had suggested anaenda kukaa na Stupid kwake for that period of time, because if Stupid Boy goes back to Gota City, the environment itself is not even helping. Akirudi huko tei, madre, mabeshte, nini, kila kitu back to zero again. So he was recommending that I stay in the interim, and while they're staying together, we want Stupid to record a couple of jams. Yeah, so even later when you put him on a rehab, tutakuwa tunacheki ni jam gani noma, what can we do, ni nini, if we do a video ama whatever, we put it out there so that career yake endelee. We are not looking to lock him away. Si hatuku lock away. Yeah. So we are not looking to lock him na tumtupe. No. We are looking for a way that even when he's there, he can still be creating and being get creative. So mtusaidie na mawazo. Mtusaidie na mawazo. In the meantime, we have a till number. It's for his studio. He's the one who brought Stupid Boy to myself. So hapo itatusaidia na accountability. So you can send your donation there for Stray Music. That's for the studio. So the money that will be there probably in the next 1 day or 2 days or 3 days, tunakaa tuseme ni aje imefika hapa, then we see. But also in the meantime, we're going to be calling the other rehab zile zimetutumia hapo, tuone wako wapi, bei zao ziko aje, what's possible. Ama Castro, semaje?
I think ni hii tu tuta depend on you fully. Tumeona by the way mmesupport sana. I was very surprised that within a very short time tulikuwa tushatoa do kama hiyo. I think tukiendelea hivyo tutaweza support Stupid Boy. Tunaona talent mingi sana, kuna talent na ni msee pia ametulia. Naona hakuna mbwembwe hapo hivyo ama Stupid ni aje. Yeah, so tukimsupport mazejo at least hii itakuwa ni a very big step kumsaidia. Yeah, pia impact pia life ya wase wengine Gota City waone kama Stupid Boy anaweza change na akatoka Gota City na life yake iko fit. Unajua ata inspire wase wengi sana. Tuko pale hivyo nyumbani mazejo. Ka 50 kaso moja uko tu sawa, na pia ukiguzwa sana pia hata hiyo nusu mita pia tukatai.
Nizatulipia yote. Tulipie yote.
Mtu mmoja akitomoka na aseme anaikava yote pia tutasema ni asante. Yeah, lakini mmekuwa mkiona ma reality show zenye tumekuwa tukipiga na Stupid, ni mtu mwenye akona pia roho pia ya ku give, na anasema akitoka show unapata hiyo ndio kidogo bado anagawa na mbogi ya area. So ni msako na roho safi, so tumshikilie ni time, na pia kina Desagu pia naona kuna challenge pia pale hivyo. Yeah, but for now Stupid ako hapo.
So basically, we are using him as a dipstick for all the other young people who are watching. If we are able to make him recover for the better and change his life, all the other young people are going to know it is possible. Sana sana ukiona wase wako ghetto nini, wako zile haiwezi maze, mimi nimezaliwa hapa, mokoro anapika chang'aa, ama mimi nimeanza kutumia chang'aa ama nini nikiwa mtoi, haiwezi change. But if we use him and it works, we're going to change a lot of lives, not just his. Area MP wake Babu Owino, that's my G. Babu maze, shikilie. Tupige tu hata kaso. Sema ni aje hii so nimekelea hapo hivyo imsukume, inaweza tusukuma kidogo.
Governor Sakaja, pia tushikilie tupige hata so mbili, pia hii tusukume kidogo, alafu na deputy governor wa Nairobi pia tushikilie pia na kaso hivi. Basically you guys can do it. You just have to be willing. Ni wetu kujishikilia tu hivi. Oh, by the way, Jaguar na Sam K, nyinyi maboys wangu mazee. Yes, Jalas. Yes, I'm calling on all my friends mazee. Jaguar, Jalango, Sam K, Babu Owino, Sakaja, come through. Eric Omondi kuna kazi mingi bro.
Ndio umesahau Nakada.
Yeah.
Nakada pia ni tuokolee pia.
Yeah, even Nakada by the way. We Chipukizi, see you talk to your former boss. Yeah, so for Nakada, anybody in Nakada, you can reach out to myself or anybody that you see here. Let's see how we can pull our resources so that we can see him change, and he's going to be the person that others are going to look up to and also change their ways because he's willing and able. In fact, hebu hapo mstari bana, kale ka mstari, kuna karafu nilipiga pale kwa moti.
Before apige, nilikuwa nasema pia kuna life after rehab.
Yeah. Yeah. Yes.
So hata wakichanga hata siku milioni 10 bado zinaweza wasaidia tuseme hata nyumba
Him and many more. By the way, what I always say, if we get more money, we'll get another person to mlete pia. See, in one person only, we have people in our DMs. Oh, Saidia, we'll help someone else. And also what we are thinking when it comes from the rehab, I didn't want to say this, but well, now we're here. Hatutaki arudi Gota City. So akitoka rehab tutamtafutia keja, kama ni huko Ruiru, kama ni huko Kikuyu, kama ni Ngong, Rongai, wherever, ka single room, ka bed sitter nini, anzie maisha hiyo side ingine, asirudi tena place tumemtoa. That is because no, you carry up 3 months alafu toke tena rudi Gota City.
Ni kunoma.
Ni kunoma, yeah. So there is life after that one. Good stuff, Fizo. Good stuff.
By the way, alafu tena watu wasi ni human bado, atakistumble in the way pia tusimjaje useme ati ule tulichanga do na sasa amekuwa fala.
Yeah, no.
Hapana.
It happens.
Ni change ni process na from one step to the other hata so tusijaji mapema pia sana.
Yeah. Yeah. Haya, ile rumba ile.
Hiyo rumba amewakisha nayo.
Hiyo rumba hiyo.
Imeshika.
Hiyo rumba hiyo, we mrekodi hiyo rumba leo alafu tutafute nani? Tutafute Okelo Max.
Sawa.
Taongea na Okelo Max is my boy. The worst he'll say is no.
Kweli.
Okelo Max aike kama ka hook alafu achapue hiyo rumba ni noma. Hebu piga kidogo. Ana access files, ana access files.
Yeah, okay. Utapendwaje na kila mtu nawe si pesa? Maisha ya ghetto daily manze ni kuteseka. Stupid usiworry, life itakuwa better. Tunaishingi na maheta, utapendwaje na kila mtu nawe si pesa? Maisha ya ghetto daily manze ni kuteseka. Stupid usiworry, life itakuwa better. Tunaishingi na maheta. Okay, maisha mtaani jo ikawa tu ni ngumu. Haters ni wengi, saa zingine wanakuhukumu. Chozi mob kushinda ya kitunguu saumu. Mtaa vijana wanashinda na kuvaa tu manjumu. Things get hard, maisha ni kama filamu. Kuna life ngumu na bado kuna life tamu. Kuna mabanu na bado kuna joma pia musu. Unajua maji je kuwa zito kushinda damu. Ebu nang'ang'ana on your side, juu pia mimi nang'ang'ana on my side. Tunang'ang'ana both side. Huku ghetto tunang'ang'ana every time. Juu ni kung'ang'ana tuna life. Ni kung'ang'ana na maisha, ni kung'ang'ana tuna life. Ni kung'ang'ana na maisha, ebu we unang'ang'ana on your side. Juu pia mimi nang'ang'ana on my side. Tunang'ang'ana both side. Hapa ghetto tunang'ang'ana every time. Much love bana kwa mafans na stupid.
Kwa sawa. Stupid akiongea, mimi ndo nafanya. Alikuwa ananipigia story kwa gari mimi niko. Yeah, so let's support Stupid Boy Maze, and for everybody who has sent anything, asante man. God bless you. You guys have come through like you always do. Asanteni. Let's not stop. Let's tusistop sahi. Bado hata tujaanza maze. Tusi give up saizi. Any little support, hiyo till number iko hapo kwa screen maze. Tuma tu hapo, tunashukuru. Asante, God bless. Ama mnaweza unataka kusema kitu?